Ni kwa mara nyingine tena tumekutana mahali hapa, nikishukuru walimu wangu kwa kunifundisha na kutufundisha sisi wote darasa saba. Nilikuwa kwa niaba ya darasa saba kuwapa walimu wetu pongezi na asante kwa kuwa pamoja nasi katika shida na raha, na pia tukiwashukuru viongozi wetu wa dini siku ya leo kutupa moyo kwamba tusitegemee akili zetu wenyewe bali tumtegemee Mungu kuwa anaweza. Kwa hiyo nikitoa shukrani zote kwa wale wote na wakubwa wetu na walimu wetu wanaoendelea kutuombea, na nikiomba Mungu awabariki. Asante.
Kwa majina naitwa Michelle Enoch Awas, nipo darasa la saba Kampala. Napenda kuwashukuru wazazi wote kwa kuja siku ya leo, nafurahi kwa kuungana nasi. Napenda kuwashukuru kila mtu aliyekuja siku ya leo kutuombea kwa ajili ya mtihani wetu wa Jumatano na Alhamisi.
Ya tukio la leo ni tukio moja zuri sana kwamba Fountain Gate imetukusanyisha wazazi wa sehemu mbalimbali kwa imani mbalimbali, lakini kwa pamoja tumeweza kukaa kama familia ya Fountain Gate na kufanya maombi maalum kwa ajili ya kuombea watoto wetu ambao wanategemea kufanya mitihani yao Jumatano tarehe 10 na tarehe 11. Kwa hiyo tukio hilo limekuwa ni tukio zuri na nafikiri ni la kimataifa, halijawahi kutokea kwa kweli. Kwa hiyo wamefanya, yani ni wabunifu. Yani kwa kifupi Fountain Gate ni wabunifu sana.
Ni baba mzazi wa mwanafunzi wa darasa la saba anayeitwa Jesus. Na kimsingi kwanza nimebarikiwa na utaratibu ambao shule mmeufanya wa kufanya maombi kabla ya watoto hawajaingia kwenye chumba cha mitihani. Kimsingi kila kitu tunapaswa kumtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Na hili jambo ambalo shule, uongozi wa shule imelifanya ni jambo ambalo ni jema, na nina wa encourage waendelee kufanya, sio kwa darasa la saba tu, kwa sababu madarasa ya mitihani yapo mengi. Kwa sasa hivi kuna darasa la pili baada ya mabadiliko ya mitaala, lakini pia darasa la nne. Kwa hiyo ni vizuri kumtanguliza Mungu katika kila hatua, kila jambo tunalofanya.
Siku ya leo tumekuwa na maombi kama ulivyo taratibu wetu. Tunaamini kwamba tokea Januari mpaka leo hii watoto wamefundishwa mambo mengi na ya msingi. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi ngumu na nzito kutoka kwa walimu wetu, tumehitimisha leo kwa maombi. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa na ni matarajio yetu kwamba watoto wetu wataenda kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya mwisho kutokana na maandalizi ambayo walimu tumeyafanya.
Utaratibu wetu wa miaka yote katika uandaaji wa watoto wetu kwa ajili ya mtihani wao wa taifa. Tuna utaratibu wa kufanya maombi ambayo maombi yawafanya watoto kuwa encourage na kuwafanya wasiwe na wasiwasi. Pia tuna utaratibu wa kuombea vifaa vyao ili waweze kuwa na amani katika mtihani wao wa mwisho. Asante.